Worship him. Eza kahala manosa kapa. Yahola tahanda badidi ya gazaya. Yahoka babia bakala manosa de dialala. Lale lele la lola la dialala. Yaukabondia mazakata makandia mazokopo. Yohola kandia mazikalaba. Yahoka patetia gagaba. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. Honor, worship, and exaltation belongs to you. Be lifted on high. Be glorified, mighty God. I worship you, Master. We worship you, King of glory. You alone is our God. You alone is our stronghold. You alone is our fortress. You alone is our hiding place. You alone is our stronghold. Amasakaba. You are my strong tower, our hiding place. We worship you, Lord. We give you all the glory. We give you all the honor, mighty God. We praise you, Jehovah. You deserve all the glory. Abakanda mazokalaba. Above all, we lift your name. Above all, we lift your name. We glorify your name. We magnify your name. You are God who has the final say. God who has the final word. You never change, you never age. You reign on high. We worship you, mighty God. I worship you, my Father. I worship you, Jehovah. Lekopadiana kulama. Yozoko pokotiana kulama. Yozoko patakatamala. Every step of my Lord God, on our steps I pray. On our work I pray. Take preeminence, King of glory. Every move we need you. We desire more of you, Lord. We desire more of you, King of glory. Esha katamakadiama. Yokopa dina dosia. Likopoka bandina dolala. Yozoko pote kapakata. Yolopa dina dediana. Yolokopo diabandaya. Yokopa letia kamagada. Come on, somebody. Pray with intensity. Pray in spirit. In the spirit, in the name of Jesus. Arise in power. They ascend in the realms of the spirit. In the name of Jesus. Yakoba Padina. We take Lord power and authority. We subdue powers of darkness. I wrestle principalities and powers. Rulers of darkness, spiritual wickedness cannot stand our way. We wrestle them. We take our position of dominion. We take our position of victory. This day and this week, this day and the remaining part of the week, we take our position of victory. In the name of Jesus, we decree and declare the victory belongs to us. Whatever belongs to us, Lord, we take power and authority. We occupy our place. In the mighty name of Jesus, I declare no power shall stand our way. I declare no witch, no sorcerer, no witch shall stand our way. This day and beyond, in the mighty name of Jesus, whatever blessing belongs to us, we call it to come our way. Whatever blessing, whatever door that you need to open, I command it to swing open now. In the name of Jesus, doors of abundance open up. Doors of victory open up. Doors of nations open up. Doors of nations open up. In the name of Jesus, I pray, God Almighty, for everybody in this house, they shall be greater. They shall be great. I declare this church shall be bigger. Every service shall be great, shall be built to capacity. In the name of Jesus Christ, I decree and I declare, no power can hinder any one of us. I declare no dreams unlocked, careers unlocked, destinies unlocked. In the mighty name of Jesus, I command every sickness to die. I command every opposition to Has declared, let his soul be established in the name of Jesus. For it is written that I shall decree a matter, it shall be established. And I declare none of us shall be poor, none of us shall regret, none in this house, O Lord God, shall be weak. I declare strength. I declare none will die premature. We shall live our full lifespan in the name of Jesus. Every predicament of the enemy, every scheme of the enemy against this church, against the member of this house, Lord, I counterattack, I destroy, I frustrate, I revert it in the mighty name of Jesus. I declare the perfect Lord God shall stand over our lives. I worship you, Lord. I thank you, Lord God Almighty. Thank you for this time. I will give you glory. I will give you honor. I will praise you. You are faithful. You are a mighty God. Oh, be lifted. I pray for awakening for those who be asleep. Lord God Almighty, that we understand the season and we understand thy perfect will. I worship you. Be glorified. I praise your word as for anointing and revelation wisdom of God, that I may speak your oracle and your people be blessed of you. None will be offended, I pray. Let there be none, God Almighty, whose expectation be cut off. Let us all receive from you. We give you honor and we praise your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Hallelujah. Amen. You are more than a conqueror. And you are going far. You cannot be hindered by anything. And yeah, and let us make our confession. 1, 2, 3, go. And God is able.
God is able to make all grace abound towards me,
That I,
always
having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen and amen. Itakuwa sehemu yako hiyo. Yeah, good. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Anita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Tuweze kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Na kwa jirani yako amefika, weka makofi kwa Bwana kwa ajili ya jirani. Ni shujaa, anaenda mbali, hatazuilika kwa jina la Yesu. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie wanakwaya wa kimataifa makofi mazuri. Wanaenda mbali, wataongezeka, watakuwa wachache. In Jesus' mighty name. Amen. Ningependa tuweze kuketi vizuri, tushiriki neno la Bwana. Tuketi vizuri. Keti vizuri. Kama kuna nafasi iko mbele yako, naomba tukalie, usikae mbali mbali. Tukifika mbinguni hautakaa peke yako, utapata kuna wapendwa, ukae karibu na mpendwa. Amen. I want us to remind ourselves of our verse for the year, Joshua 1 verse 8, NLT 1, 2, 3, go. Continually meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. At your own time, meditate that word, word by word. Uone the promises that are there. So many. Kwa hiyo basi, uone utapata ngapi. Kuna prosperity, kuna success. Unaambiwa meditate to do. Meditate to do, not just meditation. Nataka kianza kuingia hapo, nitaingia kwa majaribu. I want us to go straight to the word. The book of First Kings chapter 18. First Kings chapter 18. Oh, Jesus. First Kings 18 verse 1 nasema, let me start verse 36. And it came to pass at the time of offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came nigh and said, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known that thou art God and I in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word. Verse 37.
Hear me, O Lord, hear me, that this people may know that thou art the Lord God, and that thou have turned their heart back again. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. So, verse 42, so Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the Carmel Mount, to the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth, and he put his face between his knees. Verse 44, and it came to pass the seventh time that he said, Behold, there ariseth a little cloud out of the sea like a man's hand. And he said, Go up, say unto Ahab, Prepare thy chariot and get down, that the rain stop thee not. Let me read one more scripture, James chapter 5, verse 17. Elias was a man subject to like passion as we, and he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Verse 18, and he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu walking, living under the open heaven, na tukaona jinsi ama the main way ambao ya kufungua mbingu ni kupitia neno la Bwana, kwamba ni mapenzi ya Mungu tembea kwa mbingu iliyo wazi, na kama ni mapenzi ya Mungu tembea kwa mbingu iliyo wazi, kuna zile kanuni amewekeza, na moja tukajua the main ni kutoa fungu la kumi, kwa maana anasema fungu la kumi lote ni lake, na tukaendelea kuangalia mengi zaidi. Nataka nikuonyeshe jambo lingine hapa kwamba maombi, kutoa fungu la kumi na sadaka bado haitoshi. Kuna mambo mengi Bwana ametupea na yote tunafaa tuyatumie. Mtu hawezi akasema ana depend na silaha moja. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo, kunahitajika ujue nini ingine ambayo unafaa usababishe uhakikishe umetembea kwa mbingu ambayo iko wazi kila wakati, na pia upokee zile baraka ambazo zinaambatana na kufanya hivyo. Maandiko yanatuonyesha mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Eliya, na inasema huyu nabii wa Bwana, in fact ikielezea alikuwa hajulikani, lakini kuna kitu alikuwa anajua, kumuomba Bwana. Alikaa maisha ya kuomba mpaka wakati mmoja hali ikatokea akawa hawezi akavumilia. Jambo likamsukuma akatokea mbele za mfalme bila utaratibu, bila kujulikana, bila appointment, na akasema as long as the Lord liveth before whom I stand. Hata hakusema mimi ni nabii, there will be no rain except at my word. Na akakimbia. Na maandiko yanasema alipotoka pale, neno la Bwana likamjilia likampea mwelekeo. Kuna mambo mengine utayasema na Bwana atathibitisha. Ukiwa mtu wa kuomba na kumngojea Bwana, you shall decree a matter according to Job 22 verse 20, and it shall be done unto you. Na kwa hivyo huyu Eliya akatangaza na akaenda, na maandiko yanasema kisha kutoka pale aliponena neno la Bwana likamjia. Hakusema asema Bwana hivi, alisimama kwa niaba ya Bwana na akaongea kwa niaba ya Mungu, na Mungu akathibitisha. Why? Ametoka kwa maoni, mtu wa maombi, na anajua the will of God. Kuna mambo mengine utahitaji usimame, sababu umejua hii si ya Mungu, uyatangazie hata kwa jamii yako, hata kwa maisha yako, hata kwa biashara yako. Kile akikupendezi, akipendezi Mungu. Kama wewe ni mtu wa maombi, kama wewe ni mtu ambaye unatembea na Bwana, ukiona jambo limekusinya, umejua tayari hiyo si ya Mungu, hata kama inafanywa na mtu ambaye anasema ni wa Mungu. Siku moja nikiwa hata even very young in faith, I saw something in a conference and I was offended. Later, many years, hata nikatoka mwambia Bwana nisamehe, I discovered God was telling me something that was not the right thing. Nikaona ingine mahali nikitembea, alikuwa anahubiri, lakini nilipoona vituko, I felt hasira kwa maisha yangu na nikatoka, nikaacha.
Na baadaye I discovered, oh, this was not, it was a strange doctrine. Ilikuwa ni wanafanya sarakasi pale. Lakini angalia hapa, hiyo inakwambia ukiona jambo wewe ni mtu wa Mungu na sana ikukwaze, most likely you will understand. Unajua ukiona hizi haipendezi ikupendeze, hata Mungu amekataa. Na sasa angalia huyu bwana, huyu mtumishi wa Bwana, tunaambiwa kwamba baada ya miaka 3.5, maandiko inasema after law, the word of the Lord came to Elijah after many days. Hayayaya. Verse 1 chapter 18 of First Kings anasema neno la Bwana likamjia Eliya baada ya siku nyingi, siku nyingi kama miaka 3.5, neno la Bwana likamjia likimwambia, go show yourself before Ahab and I shall send rain. Enda ujionyeshe kwa mfalme nami nitatuma mvua. Kwa hivyo ni neno limemjia, kwa hivyo akatii na akatokezea mbele za mfalme ambaye anamtafuta kila mahali. Na alipotokea, maandiko inasema akatumana mahali wanakutana, na alipokutana, aliposimama, long story short, akawaambia we are going to do something. Akawaambia tunaenda kujua ni Mungu yupi wa kweli, na akawapea nafasi ya, you know the story, utasoma kama hujui. Akawaambia nitawapea nafasi ya kwanza, yule Mungu atajibu kwa moto ndiye atakuwa ndiye tutaabudu. Kama ni Baal ndiye atakuwa Mungu, kama Jehova ndiye Mungu ndiye tutaabudu. Na maandiko yanasema wale manabii wa Baali 400 wakapewa the first chance, wakatoa ile dhabihu yao, yule ng'ombe, lakini Baali hakujibu. Wakatabiri, wakajikatakata siku yote, lakini Baali hakujibu, kwa sababu Baali si Mungu. Na maandiko yanasema wakati ulipofika wa Eliya akawaambia sasa simamisha. Wakashukuru sana, sababu aliondolea mzigo mkubwa ambao walikuwa wanatafuta jinsi ya kumaliza. Lakini angalia kile kimetendeka. Baada ya yeye kuchukua, maandiko inasema alichukua mawe 12 akarestore, he restored the altar of God that had been destroyed. Na kisha baada ya pale akatengeza madhabahu na akaambia watu waweke, akaweka ile sadaka yake juu ya kuni na maji yakamwangwa kwa wingi mara nne, mpaka ule mtaro alikuwa ametengezea maji ikanjaa mtaro na ikaruka. Na kisha akaanza kuomba Bwana ili wahakikishe kwamba kila anafanya mtu asije akasema ni bahati, wakaweka ama akawa na shaka, kwa sababu kila anafanya anajua yule ambaye amenituma ni Bwana na atajidhihirisha. Kwa hivyo hata kama hali iko ngumu kiasi gani, haiwezi kalimit Mungu. Ya kwamba maji imejaa kila mahali, haitazuia moto kutoka mbinguni na iwashe hii sadaka. Na akaenda mbele za Bwana. Angalia vile aliomba. Alisema, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Unajua, hata nikwambie kuna vitu zinaitwa dynamics. Usitokee tu maombi Bwana na kushukuru. Understand mambo. Sasa nisiende hivyo kwa sahihi. Lakini sasa nikwambie siri moja. Kama ulio msabu Papa hata akienda kwa crusade vile ana establish the kingdom, atokeangi tu. Enda uangalie vile anaanza. Anaanza kusema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hiyo statement inabeba uzito. It's not just a mere statement. Ina establish mambo makubwa. Asemi tu, anasema under a certain knowledge and an anointing. Kwa hivyo kuna mambo huwa anathibitisha wakati anaongea mambo fulani. Na sasa angalia, Eliya akaanza maombi na hakuanza kama mtu ambaye ana ufahamu. Akaanza na ufahamu na kisha akamuomba Bwana. Baada ya pale, wenye wamekuwa hapa ama grace zao, tumeona maombi vile inaanza, Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo he knows who is addressing. Hata huyu Eliya anajua mwenye ana address. Aombi tu maombi ipotelee anyhow kama wapendwa wengine. Ametokea anaanza Holy Spirit, ajui. So uangalie maombi vile inaombwa.
Tuangalie ule mfano Yesu ametupea. All prayer should be addressed to God the Father. Sema amen. Na so angalia, sitaki kuingia kwa doctrine. Kwa najaribu kuonyesha tu something important for you, sababu wewe ni kanisa ya kuomba. Lakini angalia hivi, hiyo tutaangalia kwa focus, Mungu akitupea nafasi. Maandiko yanasema huyu Eliya alipomuomba, alipoanza kuomba, baada ya kutambua, hakuomba mambo mengi. Alimwambia Mungu that these people may know, ili hao watu wajue kwamba wewe uko Mungu na mimi ni mtumishi wako. Na akamwambia hata kabla hajaomba zaidi, maandiko yanasema Mungu akajibu. Hata kabla hajamaliza maombi, moto ukashuka ukateketeza sadaka number 1. Nataka nikuonyeshe jambo. Number 2, ukateketeza kuni. Number 3, ukateketeza, wajua kuni zikiisha inabaki mavumbi ama majivu ama mchanga. Ikalamba hiyo mchanga. Number 4, mavumbi ilipoisha ikaendea maji, ikakunywa maji. Alafu ikamalizia hata mawe pia. Hiyo inaitwa the zeal of the Lord. Kuna mambo Bwana atakujibu kwa wivu wake. Kuna mambo huu mwaka Bwana atakutendea kwa wivu mpaka watu washangae. Kuna maombi Bwana atajibu haraka kwa maisha yako. Matikia. Kuna mambo Bwana atatenda kwa pesa. Maana tunaambiwa our verse for this year kwamba the least shall be 1,000, Isaiah 60 verse 22. Yule ambaye ni mdogo atafanyika 1,000 na yule ambaye ni mnyonge a mighty nation. Kila kanisa ifanyike 1,000. Na hii hata NYALI West ikikuu ifike 1,000. Hata wewe Bwana kwa maisha yako akupanue zaidi. Na maandiko yanasema I the Lord will hasten my word to fulfill it. Mimi nitaiharakisha. Bwana mwenyewe akaharakisha mambo mengine kwa maisha yako, akayatimiza kwa wepesi, hata kabla maombi haijaisha akayajibu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Nasikia anasema I am the Lord, I do not change. Hiyo verse haitoki kwa my spirit. Kwa Malachi 3:6. I am the Lord God, I do not change. Kwa lugha nyingine, yule ambaye nilijibu Eliya kwa moto, kwa wivu, bado niko tayari kujibu mtu wa NYALI West 2026. Na ni wewe ukuwe na huo ufahamu kwamba he is the Lord, he doesn't change. Na angalia baada ya pale, baada ya kujibu, maandiko yanasema wale manabii, unajua what happened? Alisema washike wote, pasiwe na mmoja atakwepa, na wote wakawaua. Na kisha akamwambia mfalme, enda ukunywe, ule na ukunywe, kwa maana nasikia sauti ya mvua kuu, kwa maana mvua itakuja. Na mfalme alipoenda kula na kunywa, yeye akakwea kwa mlima kuomba. Maandiko inasema akaanguka, akaona itoshi, akaweka miguu katikati ya magoti na akaomba. Na maandiko inasema akatumana iangaliwe ishara, sababu hii maombi anaomba si ile ya wapendwa wanakuja kuomba, na hata kabla kesho ijaisha wametoka, wameshindwa kungojea morning glory. Huyu Bwana anaomba apokee matokeo, aombi na masaa. Anaomba mvua ikuje, kwa sababu kuna neno Bwana amemwambia, go show yourself before Ahab, I will send rain. Na amefanya kile na Bwana hajatuma mvua. Unajua ni kwa nini? Kuna mambo Bwana anajua, you have my DNA, you have certain knowledge to call the rain to come. Kama uliweza kuomba ifungike, unajua kile utafanya. Kwa hivyo Mungu anakataa kutuma mvua sababu anatarajia huyu Bwana ajue jinsi ya kufanya. Hivyo ndivyo inakaa kwa wapendwa wengi. Mambo mengine unasema Bwana mbona hajafanya? Anatarajia uwe na ufahamu ya kufanya ifanyike. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ya kwamba Bwana amesema atatuma mvua, kuna nafasi ya Eliya ya kulipa gharama. Kuna nafasi yake ya kumwambia Bwana sasa ni majira ya sawa, unaweza ukatuma sasa. Na kwa hivyo ile anafanya vile kwa maombi, na si maombi ya mzaha, ni maombi, earnest prayer of the righteous it availeth much. Ndio maandiko nasema.
Mwenye haki akiomba kwa bidii. Nafikiri huyu Eliya alikumbuka yule maandiko inasema, "If my people who are called by my name shall humble myself before when I will," alipojua hivyo yeye peke yake akasimama kwa nafasi na akaomba kwa bidii na akaambia ule bwana alikuwa naye, hata hatujawahi jua jina lake hata waleo. Usifikiri ni Elisha, si Elisha, alikuwa ni mwingine, mtatafuta, tutasaidiana, niambie na. Akamwambia ndio uangalie baharini. Hata sijui ni kama hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuona muujiza na wakapoteleana. Akaenda akaangalia, usione hiyo bahari kama ilikuwa hapa nyuma. At least I think I don't know how many miles. Kwa hivyo ilikuwa and distant. And ile iko karibu, ende uangalie. Ni kilometers. Anaenda na ni mguu, anaangalia, anarudi mara saba. Mara ya saba akasema, naona kawingu kanatoshana mkono wa mwanadamu. Akamwambia ndio mwambie hapo, kama alikuwa hajakula masaa ya kula na kunywa imefika, kila wakati kuna majira yake. Akamwambia akimbie ili mvua isimuovertake ama mvua isimpite, asinyeshewe. Na alipokuwa anakimbia na farasi, maandiko inasema immediately the sky grew black, majira ikabadilika na mvua kuu ikanyesha. Maandiko ikasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya. Ni nini kilisababisha mkono ukuwe juu yake? Maombi. Na akakimbia zaidi, kwa sababu huyu Bwana anatembea kwa mbingu iko wazi, mkono wa Bwana unakuwa juu yake, sababu amejua kuomba, anasababisha mbingu inakuwa wazi. Na akakimbia zaidi, akashinda mfalme. Alikuwa hajawahi kimbia 100 mita mahali pengine, lakini ile mbio alikimbia ilishinda farasi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yake. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako unaenda mwendo kasi, na nakuambia kwamba huu mwaka wa 2026 utaenda mwendo kasi kwa maisha yako, kwa maana mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Lakini angalia mambo makadhaa hapa tukimalizia kwamba huyu Eliya amejua namba 1 maombi, na anaomba maombi ya kujibiwa, si ya kungojea kesho, ni ya kuomba sasa ifanyike sasa. Hiyo ndio imani. Maandiko inasema faith is now, now faith. Na kwa hivyo wakati ametangaza hakutakuwa mvua, hata sema itanyesha. Ametangaza na kuanzia hivyo, hiyo neno imethibitika. Number 2, ameambiwa na Bwana, go show yourself obedient. Ameenda. Kwa hivyo kama utatembea kwa mbingu zilizo wazi, number 1, maombi is not option. Kufunga na kuomba is not optional. Huyu Bwana alikuwa mtu wa kufunga na kuomba. Tunaona siku moja tunaambiwa alikula chakula moja ikampeleka siku 40. Hiyo ni prayer and fasting. Na angalia hapa, ulioangalia hata alikuwa anakula, hata baada ya pale aliishi maisha ya kufunga, hata kama ilikuwa partial fast. Alikuwa anakula, kunguru alikuwa anamletea mkate lini na lini? Asubuhi na jioni. Kwa hivyo lunch it's a kind of fast. Wengine wetu hata hiyo lunch huwa ukiambiwa fast lunch tu wiki nzima wengine watastrain, wengine watafast. Lakini angalia maandiko inatuonyesha obedient. Number 2, prayer and fasting. Kama utatembea mbingu zilizo wazi na Bwana, those are the dynamics. Utiifu. Na kisha mtu akitii nini linafanyika? Number 1, Mungu anampa kitu inaitwa authority. Authority over kingdoms and over kings. Huyu Bwana alikuwa na title hajulikani. Na tunaambiwa kulikuwa wengine 7,000 walikaa hiding. Lakini alipotokea na ujasiri akaonyesha Mungu wake, akaweka faith at risk. Kutoka pale alianza kucommand kings. Endo mwambie tukutane mahali fulani, falme mbioni. Ameitwa na nabii, mtu ambaye hakujulikana. Lakini yule ambaye amemuita ako na Mungu mkuu, amejua kuongea na Bwana na mbingu, na kuambia ukijizoesha kukaa maisha ya maombi, kutembea na Bwana, utaita watu wakubwa na watakuitika. Hata wakubwa watakuheshimu. Nasema utaamurisha mambo mazito na yatatii sauti yako. By the reason of prayer, na kumjua kutembea na Bwana na kujua kutii Bwana. Akatii Bwana.
Kwa hivyo number 3, number 2, what happens? Ukitembea kwa mbingu zilizo wazi unapata kitu inaitwa mkono wa Bwana unakuwa juu yako kama Eliya, unakuwa mwendo wa kwenda kufanya mambo na mwendo kasi. Number 3, ukitembea kwa mbingu zilizo wazi unaomba mambo na yatendeka kwa wepesi. Hautaomba makosa, hautaomba hamisi, hautaomba mambo ukatae kupokea matokeo. Utaomba, ukiomba unapokea matokeo, kwa maana mbingu zako ziwazi. Unafanya hata yale ambayo ni mazito, even impossibilities inafanyika because your heavens are open. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba mwaka huu nikatembee kwa mbingu zilizo wazi mchana na usiku, ukaniwezeshe, ukaniongoze.
Kwa jina la Yesu Kristo, naomba mwaka nikatembee kwa mbingu zilizo wazi mchana na ukaniwezeshe, ukaniongoze.
Sema na kwa jina la Yesu, siku ya leo mbingu zangu zikawa wazi, nikatembee kwa mbingu zilizo wazi kwa jina la Yesu Kristo.
Na kwa jina la Yesu, siku ya leo zangu tembee kwa jina la Yesu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba itakuwa sehemu yako, hautatembea kwa mbingu ambazo zimefungika. Utatembea ukiwa umefunikwa na neema ya Bwana ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa na West, kama unalipa na M-Pesa, kama unalipa cash, inua hiyo pesa yako mbele za Bwana. Inua sadaka yako mbele za Bwana, so sadaka ya imani. Sisi wote ni wa fungu la kumi. Usikubali mbingu yako iwe imefungika sababu umeshindwa kuwa mwaminifu by just 10%. Hakikisha mbingu zako ziwazi ili uone Bwana akipanua mapato yako na kubariki, sababu you have observed to do. Umesoma na ukatenda neno la Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki kila mmoja, panua mapato yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe atakufi yake. Naomba siku ya leo tukatembee kwa mbingu zilizo wazi na ukainua watu wako jinsi wamekuheshimu wakaheshimika, na malaika Bwana ambaye uongoza watu wakaongoze kwa njia za haki siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen.
Amen.
Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. Tukiendelea kutoa tangazo moja ni kwamba tunaendelea na outreach. Leo pia ni siku yetu ya outreach at PPG level. Kwa hivyo hakikisha hata kama PPG leader wako hatakwambia umetoka nje ukiwa na nia ya kupata mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, utamleta kwa PPG. Hiyo ina maana gani? Hautatoka tu upate mmoja, utatoka upate at least watatu, wanne, watano, ndio ukiwafuatilia uhakikishe at the end of it huyo mmoja amekuja kwa PPG, na utaanza kumleta kanisani Sunday, sababu ile iko karibu ni Sunday. Hata kwa kesha umlete. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo iumbike kwa moyo wako na utaona baraka za ajabu kwa maisha yako sababu ya utiifu. Then number 2, pia tutakuwa tunafanya haya maeneo, tuko na outreach ile ya kwetu. Ukifika pia hapo utakuwa mahali pa sawa na Bwana atakubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Friday tuko na kesha ya nguvu hapa. Sunday ibada hapa itakuwa ni ya nguvu sana. Kesha ya jioni tutaenda Bamburi na Bwana atatubariki. Baba, naomba jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimike siku ya leo. Malaika ambao ni nyuma akalinde tutoka, jinsi ametulinde kuingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And amen. Asante. Bwana akubariki. Kuwa na siku njema.